Ninakushukuru Mheshimiwa Spika kwa fursa hii ya kuchangia jioni ya leo. Awali ya yote ninaomba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uzima na uhai kwangu binafsi, lakini pia na waheshimiwa wabunge wote humu ndani ukiwemo pia na wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mchango wangu wa leo utajikita zaidi kwenye kuishukuru serikali na kuipongeza kwa mambo makubwa ambayo imeyafanya kwa kundi la watu wenye ulemavu nikiwa kama mbunge wa kundi hili. Mheshimiwa Spika, ninaishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo ameendelea kuleta mageuzi kwenye elimu ya kundi hili la watu wenye ulemavu. Yako mambo mengi ya kuishukuru serikali, lakini kwa maslahi ya muda nimekuwa nayo machache hapa ambayo kwa kweli yamekuwa ni mageuzi makubwa sana kwa kundi hili la watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, ninaishukuru serikali kwa kuanzisha shule za nyumbani. Kwa nini naishukuru serikali Mheshimiwa Spika kwa ajili ya jambo hili? Ninaishukuru serikali kwa sababu watoto wengi wenye ulemavu uliozidi walikuwa wanashindwa kupata haki yao ya elimu kwa kushindwa kwenda shuleni. Lakini uwepo wa miongozo ya shule za nyumbani unawezesha watoto hawa kuweza kupata haki yao ya elimu. Walimu wanawafuata nyumbani, wanawafundisha na hatimaye wanatungiwa mtihani, wanafanya kama watoto wengine. Mheshimiwa Spika, haya ni mageuzi makubwa sana kwa elimu ya watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, pia ninaomba niishukuru serikali imeendelea kutenga fedha za kununua vifaa vya kufundishia na kujifunzia, lakini pia kununua vifaa visaidizi kwa kundi hili la wanafunzi wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, hii ni hatua kubwa sana kama tunavyofahamu na kama ambavyo nimekuwa nikisema mara, mara nyingi kwamba swala la vifaa visaidizi kwa kundi la watu wenye ulemavu ni kama chakula. Yaani mtu hasemi kwamba alikula jana leo asile. Vifaa hivi ni muhimu sana kwa sababu anapokuwa nacho leo, kesho kinaharibika, kinahitajika kingine. Kwa hiyo ni kama chakula kwa vifaa visaidizi kwa watu wenye ulemavu. Naishukuru sana serikali kwa kuendelea kutenga fedha na kununua vifaa hivi. Mheshimiwa Spika, pia ninaomba niishukuru serikali sana kwa kuendelea kufanya upimaji wa usikivu kwa kundi la wanafunzi viziwi. Na baada ya kufanya upimaji huu, serikali pia imekuwa ikitoa vifaa vya kuwasaidia kwenye eneo hili la usikivu, yani hearing aids. Mheshimiwa Spika, kama tunavyofahamu wenzetu viziwi, yani huwezi tu kununua kifaa ukampatia. Sasa hatua hii ambayo imechukuliwa na serikali ya kuwapima kwanza na kuona ni kwa jinsi gani wameathirika na kuwapatia hivi vifaa ni hatua kubwa sana Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo ninaishukuru na kuipongeza sana serikali kwa hatua hii kubwa. Lakini pia niishukuru serikali Mheshimiwa Spika kwa kuongeza vyuo vya walimu vya kudahili walimu wa elimu maalum. Kama tunavyofahamu Mheshimiwa Spika, kumekuwa kuna upungufu wa walimu wa elimu maalum. Hivyo serikali imeongeza chuo cha Kabanga na Mpwapwa ili viweze kuongeza udahili wa walimu hawa. Kwa hiyo hii ninaamini kwamba inaenda kupunguza hii changamoto ya kuwa na upungufu wa walimu wa elimu maalum. Mheshimiwa Spika, ninaomba niendelee tena kuipongeza na kuishukuru serikali kwa kuwa imekuwa ikifanya mafunzo kwa walimu wa elimu maalum, lakini pia na walezi wa mabweni. Kama tunavyofahamu Mheshimiwa Spika, walimu wa elimu maalum wako wachache. Kwa kadiri ambavyo wanaendelea kupewa mafunzo ya mara kwa mara, lakini na hawa walezi wa mabweni wanavyoendelea kupewa mafunzo ya mara kwa mara, inawaweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuliangalia kundi hili na kuweza kuwasaidia ipasavyo. Mheshimiwa Spika, kushukuru na kupongeza ni kuomba tena. Yako mambo kadhaa ambayo nimekuwa nikiishauri na kuiomba serikali kwa kundi hili la watu wenye ulemavu na ninaomba niyakumbushe tena siku ya leo. Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba serikali imeweka huu mkakati mzuri wa kuongeza chuo cha Kabanga na Mpwapwa ili kuweza kudahili walimu wa elimu maalum, ushauri wangu ambao nimekuwa nikiutoa kwa serikali ni kwamba ni kwa nini serikali isione umuhimu wa kwamba hii elimu maalum iwe ni lazima kwa kila mwalimu anayesoma ualimu. Kwa nini Mheshimiwa Spika? Kwa sababu kila mwalimu akifahamu elimu maalum, mtoto huyu mwenye ulemavu anaweza akasoma kwenye eneo lake, tofauti na ilivyo sasa hivi. Mtoto mwenye ulemavu ambaye anahitaji mwalimu ambaye amesoma elimu maalum, inamlazimu mpaka aende kwenye shule jumuishi ama inamlazimu mpaka aende kwenye zile shule zetu maalum. Sasa hii inapelekea changamoto kwa sababu kuna maeneo ambayo mtoto shule iko karibu na yeye, lakini hakuna walimu ambao wanafahamu elimu maalum. Kwa hiyo Kwa kuwafanya walimu wote wakajifunza elimu maalum itasaidia kila mtoto asome kwenye mazingira aliyopo badala ya kumpeleka kwenye elimu jumuishi. Unakuta kwenye ile elimu jumuishi hakuna bweni, hakuna miundombinu ya kumwezesha kufanya vizuri kwenye masomo yake. Kwa hiyo kupitia hili Mheshimiwa Spika, na serikali ikiliona hili, kila mwalimu akajua ABC, akajifunza elimu maalum ikawa ni kitu cha lazima, basi tutaondoa kwanza hata hii changamoto ya ukosefu wa walimu wa elimu maalum. Mheshimiwa Spika, kuna wakati bunge lililopita zilitangazwa nafasi za walimu wa elimu maalum. Zilikuwa nafasi kama 400 kama sijasahau ama kama nakumbuka vizuri. Lakini walikosekana walimu hawa, wakapatikana walimu 200 tu. Kwa hiyo sio wote ambao, sio walimu wengi wanasoma hii elimu maalum. Niombe sana serikali iweze kuliona hilo na kulifanyia kazi. Mheshimiwa Spika, katika ushauri wangu mwingine nilikuwa ninaomba serikali, pamoja na kwamba serikali sasa hivi inakalimani vitabu vya masomo kwa lugha ya alama, lakini pia iweze kuona ni kwa jinsi gani kila mwanafunzi, yani hii lugha ya alama iwe ni somo la lazima kwa kila mwanafunzi. Kwa nini? Sasa hivi tumechelewa, lakini tutatengeneza kizazi kijacho ambacho kitakuwa kina uwezo wa kuwasiliana na wenzetu viziwi. Na hapa hatutakuwa tena na changamoto ya wakalimani, hatutakuwa tena na changamoto ya walimu. Kwa hiyo serikali iweze kuona ni kwa jinsi gani hii lugha ya alama ikawa ni somo la lazima kwa kila mwanafunzi, ili tutengeneze kizazi kijacho ambacho kitaweza kuwasiliana na wenzetu viziwi. Mheshimiwa Spika, lakini pia nimeipongeza serikali kwa kutenga fedha na kununua vifaa visaidizi kwa kundi hili la watu wenye ulemavu. Niombe serikali, Mheshimiwa Spika, mwitikio wa wazazi na jamii yetu kwa ujumla kwa habari ya elimu kwa watu wenye ulemavu sasa hivi umekuwa ni mkubwa sana. Hivyo vifaa hivi vinakuwa havitoshi. Mheshimiwa Spika, ninaiomba serikali iongeze bajeti kwa ajili ya ununuzi wa vifaa hivi visaidizi kwa wanafunzi wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, pia nilikuwa ninaomba nishauri serikali kwenye eneo la uanzishaji wa chombo maalum cha kuratibu na kusimamia elimu jumuishi nchini. Kwa nini Mheshimiwa Spika? Sasa hivi hakuna chombo hiki, lakini kwa nchi zingine, naomba nisizitaje, kuna nchi ambazo tayari zimekwisha kuanzisha hivi vyombo na vinafanya vizuri. Hii elimu jumuishi inaratibiwa vizuri na inasimamiwa vizuri. Uwepo wa chombo hiki utasaidia sana kuhakikisha kwamba hii elimu jumuishi inaratibiwa vizuri na inatekelezwa vizuri kwa mujibu wa sheria na miongozo iliyopo. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema haya ninaunga mkono hoja. Asante sana.